Naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye mwingi wa rehema, ambaye ameweza kunipatia afya njema kipindi chote cha miaka 5 ya utumishi wangu kwa wilaya ya Monduli, lakini pia hata kwenye mchakato huu. Naomba nimshukuru Mama Regina Lowassa, mama yangu, mama yetu. Nimshukuru kipekee mke wangu Gloria, amekuwa imara sana kwangu, amenisaidia sana kwa maombi, lakini hata wakati mambo hayajakaa sawa, ukirudi nyumbani, kwa kweli amekuwa mfariji mkubwa sana kwangu. Nilisema nitaenda kumwomba kura kila mjumbe na nitaenda kuomba sapoti ya kila mtu, kwa sababu nilijua nahitaji sana kurudisha umoja na heshima ya Monduli. Lakini lazima niseme mbele ya hadhara hii, nilimfuata Mzee Sanare nyumbani kwake, nikanywa naye chai, nikamwomba niunge mkono. Alinyanyuka akatembea kwa wajumbe, akaniombea kura. Na kushukuru sana mzee wangu. Nikupongeze sana katibu wetu wa chama Rukia, mkurugenzi, kwa kazi kwa kweli iliyotukuka, kazi iliyotukuka ulioifanya kwa kipindi hiki. Mungu akuongoze sana, asante sana, tunakushukuru. Tunahitaji kuonyesha huu umoja kwa wilaya ya Monduli. Pia niwashukuru wagombea ubunge wenzangu waliotia nia kugombea nafasi ya ubunge. Yalirudishwa majina 6 na tulipaswa kikanuni kuzunguka kata zote tukizungushwa na chama na sisi wote kwenda kujinadi kwa wajumbe wetu kwenye kata zile. Tulipewa nafasi sawa sawa ya kujinadi kwenye kata zetu zote 20 za wilaya ya Monduli. Kwa hiyo niwapongeze wagombea wote wale 6 ambao tulikuwa kwenye msafara pamoja, kwamba tulifanya kampeni ambayo ilikuwa ni ya kistaarabu sana. Nilifuatilia jana mchakato wa kura na hapa kura zimetangazwa. Nimepokea idadi ya kura ambazo nimeambiwa nimepigiwa, lakini nimezipokea kwa tafakari kubwa kwamba wana Monduli, wana CCM wenzangu wameniamini, lakini wamenipa deni kubwa sana. Niwaambieni wana Monduli wenzangu, wamepiga kura wajumbe 10,000. Mungu amenijalia nimepata kura zaidi ya 7,000. Si haba ndugu zangu, wajumbe watu kweli kweli.
Noma Serna.
Si haba, si haba kabisa, ni wengi kweli kweli. Lakini wajibu wangu kama mbunge ni kuhakikisha wale 3,000 ambao walidhani mtu mwingine ndio anafaa kwa nafasi hii, basi mimi wajibu wangu ni kujitoa kuwatafuta wale 3,000 na kuonyesha kwa kazi kwamba mimi ndio ninafaa kwa ubunge wa jimbo la Monduli.
Noma Serna.
Kwa hiyo kazi yangu ni kuunganisha watu wote, ndio wajibu wangu mimi. Tumemaliza uchaguzi, kura zile zimehesabiwa tayari, mkurugenzi wa uchaguzi ameshatamka matokeo. Tunakwenda kuachia mchakato wa Chama cha Mapinduzi uendelee na mchakato wake, lakini mimi kama mwana Monduli, kazi yangu na wajibu wangu mkubwa ni kurudisha umoja wa wanamonduli. Mchakato wetu wa uchaguzi umekwisha. Mchakato wetu wa uchaguzi umekwisha. Kwa hiyo wote sasa sisi ni wana Monduli, tushikamane wote kwa umoja, tukarudishe heshima ya Monduli wetu.